Kuchekeana
Wewe nautaka ushoga matendo kutendeana mie, si utaki ushoga mijino kuchekeana mie.
Wewe nautaka ushoga matendo kutendeana mie, si utaki ushoga majino kuchekeana.
Eti naye yumo, naye yumo, matako ana kalia kiuno.
Wewe naye yumo, naye yumo,
Naona kichefuchefu kumwita dada mie.
Wewe kichefuchefu kumwita dada mie.
We naona kichefuchefu kumwita shoga mie.
Naona kichefuchefu kumwita shoga mie.
Nitamwitaje shoga na sura yake imekaa vibaya?
Tamwitaje shoga na sura yake?
Ngoma mwanangu nacheza.
Huko ndani. Hivyo mbona mbabaifu wewe? Yaani wewe mambo yako mimi sielewi Salome, unajua hapo ushoga mboga mimi siutaki na sitaki uelewe. Umenielewa vizuri? Naomba nipe wigi langu.
Shoga yangu hiyo ndo salamu.
Hakuna cha salamu hapa. Kwa sababu tumekubaliana siku ile kwenye shughuli, kabla shughuli ikiisha jioni naletea wigi langu. Sasa hivi mimi nimekoga mwenyewe nimejipura natafuta wigi langu liko hapo kwa Salome. Ama mabwana waliokuwa nao shida kununulia wewe wigi. Kwa hiyo mimi bwana wangu anunulie wigi, uje uvae wewe. Mabwana 10 10 na wapanga shida kununulia wigi. Ama bwana kazi gani mjini? Basi block wote tena nao. Kanipe wigi langu mimi niondoke. Sitaki story.
Nina mtoko. Nataka nilivae.
Salome wewe zimo? Eh? Kichwa chako kinachaji kweli iko? Au kidogo mama umetingishika?
Kwa mimi kukwambia nina mtoko nataka kulivaa ndo akili.
Unashangaza dunia. Yaani hata hapa sasa ufunge mziki uweke speaker, jamani nimechukua wigi la Shola. Nataka nitoke mwenyewe naitaka simpi. Watakutoa ki. Kanipe wigi langu niondoke nalo.
Usinipigie kelele, chukua wigi lako.
Usilete ushamba. Yaani wewe usichana wote kudako watu unadanga, unajishaua, unajitangaza kuna mibwana. Ye mibwana yenyewe ni nini?
Shika, nenda.
Bwana unavyojiplodi kwa watu mibwana inaenda inaonekana haina hela.
Kwenda bwana wewe.
Wigi inashindwa kununua. Mshamba nini? Jifunze na olako uje.
Mishamba mimi jembe. Kwenda. Kaa wewe wazimagi vitu vya watu na usije kuniazima chochote hapa.
Nakwambiaje? Mimi nani lazima. Yaani wewe mtoto mshamba sana wewe. Na utaendelea kuvaa kilemba chako kwa choo utafikiri umefua na mume mbwa wewe.
Kwenda hapa na utakuja hapa.
Nakwambia ungekuwa dogi mkubwa mkubwa ungenisumbua dogi mwenyewe mdogo mdogo.
Na utakuja. Unaishi wewe, toka hapa.
Msichana mzima unavaa kitu kidude hicho kofia kidogo dogo.
Kanunue mawigi.
Yaani kilichonileta hapa sio kingine. Shoga, yule shoga yetu yule shoga yule. Mimi nahisi kabisa anatembea na bwanangu yani hivi yule dada anatafuta nini mimi yule?
Shoga yupo shoga yangu, basi sijakuelewa.
Usijifanye umjui shoga yetu Shola wewe.
Shola anayemjua mimi anajitia eti kimwanamke nakwambia kinapita hapa mtaani kinalinga kinajiona chenyewe ndio mwamba, sio?
Nisikize nikwambie Masa. Yaani moto safari hii kamshika simba makalio. Yaani simwachi hata robo. Kama anatembea na bwanangu ama zake ama zangu. Sio unaelewa?
Nakuelewa shoga yangu wewe tena. Shoga yangu wa damu. Shoga yangu wa ukuchi. Shoga, sasa nikwambie kitu. Yule Sholo yule tunamletea kigoma cha Uruguay shoga yangu tukamchape mpaka chambike. Upo hapo?
Hayo ndio uliyoacha. Mimi naondoka zangu.
Umeona eh?
Mimi naondoka, tutaonana baadaye.
Sasa shoga yangu, mimi sawa shoga yangu. Kesho namtoka shoga yangu. Kesho na danga jipya shosti, chezea danga eh.
Wewe tena.
Hatari. Ah, mie tena shoga yangu naondokaje na mtakukuache?
Basi shoga yangu utanipigia simu tutaongea vizuri. Hayo ndio mambo yako.
Hapo. Haya shoga yangu.
Kwaheri shoga yangu.
Ah, karibu tena shoga yangu.
Baadaye.
Haya.
Baadaye ndugu wangu.
Eti naye yumo, naye yumo, matako ana kalia.
Bigi, mambo vipi?
Poa, Shola. Sasa mbona mambo afu napita wakati unaniona hapa? Haya, umenifanyia nini sasa kule una kigodoro juzi? Huko muda wote na ule mtoto anakubambia tu nyuma, ndugu yangu anakung'ang'ania, anakung'ang'ania. Mimi mtu mzima niko pale, mbona unafanya vitu kama hivyo bwana Shola? Eti una shida gani kwani wewe?
Mimi nilikuwa nimekuona vizuri Bigi upo. Wewe mdogo umekaa pembeni kwa unaita tu njoo. Baada wewe ufungashe miguu yako unifuate pale nilipo, au ulikuwa unamuogopa dogo yule? Inaonekana wewe mwili unamwandafia hadi vitu vimbamba vimbamba. Wewe hujiwezi.
Sio hivyo. Nisikize, sio sijiwezi. Mimi nimekuja pale kwenye kigodoro, unaona. Alafu mimi sio mtu wa kwenye vigodoro ujue. Nimekaa mpaka saa 10, sio saa 9 ile mimi nakuangalia hapo nakusubiri wewe. Hakuna chochote nilichoambulia zaidi ya ule dogo tu ndo namuona anapata raha. Leo unajua inaniuma mimi unaona. Alafu unajua Shola mimi nakupenda unajua. Alafu nakupenda ile yenyewe. Mimi niko tayari kwa lolote kwako. Alafu mimi naona yule mtoto mdogo anakupa. Kwani yule mtoto anakupa nini? Wanakupa mapombe machafu yale. Njoo kwangu upate pombe zenye lebo. Eh? Mimi niko tayari kwa lolote kwa ajili yako Shola. Mbona unanifanyia vitu kama hivyo? Shola.
Basi sawa, mimi nimekuelewa Bigi, sawa?
Leo umenikubalia.
Ehe, nimekukubalia vizuri tu. Siku ile kwenye kigodoro pale, muone yule mtoto, yule kijana mimi namfahamu, mshikaji wangu sana tu. Sasa siku kwenye kigodoro pale Masela alivyokuwa wenga, afu Masela yenyewe anataka kwanza kuletea shengesha. Mimi nilichoamua sasa nikamwambia wewe mdogo wangu, wewe nikalie nyuma. Wewe zingatia mzigo huo, Masela akiona atajua mzigo unafanyaje, wewe ndo unaishi. Kwa hiyo pale hatuna chochote, mimi yule mshikaji wangu sana tu. Kama mdogo wangu tu, kama mshikaji wangu. Lakini pia Bigi, mimi nimekuelewa. Ombi lako nimelikubali. Na hapo unavyoona mpaka nimekubali, ujue kuna mtu nimemtoa, ndio maana umeingia mtu. Kwa Kwa mustakabali huo Bigi, kwanza nataka nikwambie jambo, na jambo limenikaa hapa. Bigi, nina shida.
Shida gani tena Shola? Eh?
Mwenzangu kuna shughuli. Kuna shughuli na kuna sare ya kijola. Kisha ile shilingi 7,000 tu. Umeelewa Bigi? Shilingi 7,000 tu Bigi, sina hela, mwanzo sina kazi hapo unavyoniona. Mimi nipo tu nikikucha tu asubuhi nikutia maji mwendo kiguna njia. Riziki itapoangukia ndio huko. Naona leo shani yangu imeangukia kwako. Na hapo unavyoona Bigi, umeona hichi kiatu kiiye boy. Sio kila siku navaa hii, viatu vyangu vimekatika nakwambia nyanga nyanga, hata kushona nashindwa. Lakini ndio hivi vinanistiri. Sasa mimi sitaki viatu vya bei kali 5,000 sio 7,000, 3,500 tu. Na maana shilingi 7,000 inakuwa shilingi 10,000 na bei gani? 10,500. Mimi inanitosha nakwambia pesa nauli kwenda kufuata mwenyewe vijora si vichampari mwenyewe nitajigharamia, nipe 10,500 tu nukta mbele.
Ah, Shola, hebu nisikilize. Hiyo hela uliyotaja wala sio kubwa sana. Umeelewa? Hiyo hela mimi nakufanyia mpango, ni jioni mimi nakuletea. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninavyoenda huko nafanya mihangaiko yangu, lakini jioni mimi nakuletea. Sio kama umetaja hela kubwa sana, hujataja hela kubwa sana, lakini mimi hapa sijatembea na hela. Mimi hapa sina kitu, unaona? Kwa maana nataka niende huko nikafanye michakato yangu, mimi jioni nikuletee. Kwa hiyo mimi jioni vipi mimi nakuja nakukeshia pale mpango mzima mambo.
Kwa hiyo mtazingatia.
Mimi fresh mimi nakuletea pale hiyo hela, mbona ndogo tu hiyo.
Hamna shida. Haina noma kwenye hilo. Kingine Bigi, hapo usinione natembea na njaa. Baba njaa, tumbo linanikwangua hapa balaa, sikwambie mtu. Yaani tumbo linanikwangua kufuru mindadi. Ninachokiomba mimi Bigi, nisaidie shilingi 3,000 tu. 3,000 tu. Hapa ni zangu hivi, napata chips zangu mtumba za jera, miguu yangu hata mitatu mitatu hivi minne, kikandoro changu kimoja, hata nipate kilambalamba ice cream moja, iyo inabakia ndio zangu itanistiri usiku na kesho asubuhi nitamka nataka 500 bei gani nitajua huko huko. Lakini siri shilingi 3,000 tu, alafu jioni tutaletea 10,500.
Sasa hebu nisikilize. Yaani hapa mimi sijatembea na hela. Umeelewa? Mimi hapa sina hela. Umeelewa? Ndio maana nikakwambiaje, mimi naenda kufanya michakato. Hiyo 3,000 ukiongeza na ile 10,500, mimi jioni nakuletea. Mbona hela ndogo tu hiyo?
3,000 pia huna.
Hapa mimi sijatembea na hela. Sio sina, sio sina.
Uona nini hapa?
Yaani sijatembea na hela hapa.
Una nini? Umetembea na nini?
Ah, nisikize mimi nikienda huko nikirudi mimi nakufanyia michakato mbona fresh.
Wewe nisikize nikwambie, usitaki kuniletea mimi shengesha saa hizi. Umeelewa? Mapicha picha sitaki. Umenielewa vizuri? Mimi mwenzako siangalii sura ya mwanamume, mimi naangalia chapa inasema vipi. Umenielewa? Kwa hiyo kama unaona sura yako mali ama mwili wako kitambi chako chenye minyoo iko unalingia nacho, mimi mwenzako havinibabaishi.
Sasa nisikize.
Upo. Unapokuwa unaamua kunisimamisha mimi, hakikisha hela yako inasema. Hakikisha mfukoni unatembea na hela. Mimi mwanamume ambaye atembei na hela hata shilingi 100, ukiangusha karanga za watu unalipa nini? Mimi hela ikisema mimi baridi. Umenielewa Bigi? Wewe kama unajua hela naomba usinisimamishe. Ukijua siku hela unao nisimamishe.
Ah, Shola, hebu.
Kama una hela unasimamisha vipi sasa?
Ah, yaani mimi
Wewe unajua mimi nimependeza nikagharamia. Ulikuwa na mwanamume mwenzako huko nyuma alikuwa anagharamia.
sio kama sina hela Shola.
Sasa wewe nikajua babigi na kitambi kikubwa hicho kumbe cha minyoo hiki.
Ah, nisikilize.
Umejeza nini huko? Au umekunywa maji asubuhi mengi yamejaa?
Ah, nisikilize basi. Shola.
Nikusikize nini sasa wewe hela huna?
Ah, yaani nitafanya mpango ni jioni mimi nakuletea.
Mimi nina shida sasa hizi, wewe jioni, na maana mimi nishinde na njaa, si ndio? Ungekuwa umenioa, ungenishindisha na njaa, si ndio?
Ah, Shola.
Kama unajijua huna hela, naomba usiwe unanisimamisha. Umenielewa vizuri eh? Habari ndio Tigo Voda, mtandao fasheni mtandio. Usitaki kuniletea dhahmatul balaa, mwanamume huna hela, pesa zako kwa baba yako na mama yako mzazi.
Ah, Shola.
Nukta mbele.
Shola. Shola.
Bigi, unanijua. Sio mpaka uhadisiwe, unanijua vizuri. Naomba sasa kuniletea shengesho sasa hizi mchana jua kali jua linawaka sasa. Yaani naomba uniache.
Shola.
Nimeshakwambia una hela usinisimamishe. Una hela niite. Umenielewa? Hiyo sura yako, kitambi chako peleka baba yako na mama yako. Umenielewa? Usiniletee dhahmatul bara. Ambapo.
Shola. Shola. Mbona nimekwambia Shola mimi naenda kufanya huo mchakato, hiyo hela mimi nakuletea jioni, mbona unanifanyia kama hivyo? Ah, Shola.
Odi.
Karibu.
Mama.
Abe. Ah, marhaba, karibu.
Shikamoo. Ah, asante sana.
Karibu, karibu ndani.
Ah, asante sana. Sasa mama, mimi nimekuja kuwasalimia. Lakini shida yangu kubwa ni Shola. Shola yupo hapa?
Shola nimemtuma.
Ah, sasa na ujumbe wake. Ila sasa hivi naondoka naenda kuna rafiki yangu hapo nilisoma naye. Alikuwa anafanya kazi Mwanza, amerudi likizo. Kwa naenda kumuona. Sasa akisha rudi Shola, mwambie asiondoke, mimi kaka yake na shida naye.
Haina shida.
Ah, basi nakuja mama.
Haya, haya karibu.
Kaka mambo.
Poa, niambie.
Samani. Hebu naomba nisaidie kitunguu, karoti, hoho, nyanya za 300, bamia la 200, ndimu na pilipili. Hapa nina shilingi 2000 tu. Hapo nataka buku libaki.
Afu dada sikiliza. Unajua toka muda mrefu unaongea, sijui nataka nini, nataka nini, nataka nini. Wewe umesahau kwamba nakudai shilingi 4000, hii 2000 umepunguza deni. 2000 nyingine kama utajua utaniletea baadaye au kesho, lakini mimi nataka hela yangu yote uikamilishe.
Kwani kaka mimi sijui kama unanidai.
Nisikilize, wewe unakujaga hapa kila siku nakupa vitu lakini ulipi hela yangu.
Kwa hiyo
Mimi ninachokwambia ni kitu kimoja. Hela yako imefika hapo, umepunguza deni. Hela nyingine kalete. Habari za sijui nataka kitunguu, sijui nataka karoti, nataka nyanya, ulambi unga.
kumbe wewe unataka kuniletea shengesha eh? Huu mziki wa singeli baba uchezi mpaka uvute bangi. Ngoja nikuonyeshe show. Mimi nitoe hela yangu sina hela hapa.
Wewe dada vipi?
Nikale wapi? Polisi.
Sasa nani amekuruhusu kuchukua vitu humu ndani?
Nikale wapi? Site au hospitali? Eh?
Nani amekuruhusu kuchukua vitu humu ndani?
Wewe jela nimepata shida gani? Yaani karuhusu mwenyewe.
Alafu unajua unavuka mipaka. Unajua swala unavuka mipaka ujue.
Ulize wenzako ile
Nitakuja kukufanyia vurugu hata kama upo kwako na mume wako, mimi sikuogopi hata usiku wa manane uje nichukue hela yangu.
Mimi ndio naogopa. Mimi naogopa.
Polisi. Genge langu utakuja kuliona baya ujue.
Kashtaki unapenda kushtaki, mimi naogopa wewe hivi nini?
Alafu Shola unajua atakuzingua Shola.
Nizingue, unizingue umekaboke.
Alafu Shola, Shola, we Shola.
We. Wala kunigusa.
We Shola, ili genge ni la kwako ili genge.
La baba yangu.
Shola, Shola utaniona mbaya ujue.
Nini? Hey.
Genge langu utakuja kulijutia, utaniona mbaya mimi Shola.
Utajutia wewe genge lako. Wewe umechanganyikiwa nini?
Shola unachukua vitu vya bure, mimi mume wako Shola. Mimi wala wako Shola.
Ndio juu. Mimi kwani nimekwambia sikulipi hela yako? Umejishoka mwenyewe.
Kumbe wasichana wa mtaa ndivyo mlivyo, mimi nilikuwa siwajui.
Kashtaki unapenda kushtaki.
Hizo hela mnazodangia mnazipeleka wapi nyie?
Siogopi.
Au hizo hela mnapeleka wewe si mnapeleka wapi? Yaani watu wengine bwana, nakwambia nitakuja kufanya kitu kibaya Shola. Yaani utakuja kujutia jambo hili mimi nakwambia. Wewe unakuja gengeni, wewe unajua huu mtaji mimi nimeutoa wapi? Kama nimemtoa ndugu yangu kafara, pumbavu mkubwa wewe.
Mama. Mama. We mama.
Nini wewe? Ah.
Bwana nyenye zako hizi hapa.
Hizi hapa.
Mimi naondoka zangu.
Unaenda wapi?
Mimi na safari zangu nyenye hizo hapo
Kakako kasema akukute hapa.
Hai, kaja. Hey.
Amesema akirudi akukute hapa hapa usiondoke.
Bwana mimi sikai, wewe akija mwambie mimi nimetoka.
Amesema akukute hapa.
Bwana mama mimi naondoka bwana. Wewe akija mwambie mimi nimetoka. Huyo msumbufu kama nini mwanangu mtu kukaa.
Haya. Ah. Mtoto huyu.
Shughuli za kuifanya vile? Eh? Hakika mtoto kuifanya vile, mashozi yote kutangaza mtaani jamani ndio imekuwa vile. Hakika mwanangu niteka asubuhi sijui maulidi. Mchana niteka tarumbeta, sijui usiku kibao kata. Watu watakesha na mziki. Shoga yangu utopola hakuna si dunia nzima yani.
Ilo tarumbeta liko hicho kibao kata kimekilikuwa.
Yaani liwe wapi? Shoga kiwe wapi? Shoga yangu nakwambiaje? Nyinyi mnapokuwa mnatangaza shughuli zenu naombeni mjipange kwa sababu shughuli gharama lazima ugharamike. Kwa hiyo mnajua mnatangaza shughuli yenu utopolo, msije mnatuambia. Sema bwana shughuli yetu tutakuwa kimya kimya basi tunamtoa mwana basi. Lakini alichofanya shoga yule, ndio maana wale mtaa kule kila siku wale hawaendelei. Kwenye shughuli zao hawaendelei.
Kwa sisi shughuli zetu hatuzigharamikii.
Shoga yangu nasema.
Mimi sina ubabaifu, ni shughuli zangu.
Nakwambia kapika kilo hizi. Kilo 2 nakwambia maharage na nyama. Watu nakwambia wamejipura mama mikope yao, watu nakwambia kama unavyojua pambe ya mtaa. Yaani jamani, aibu wewe.
Watu wengine si wanapenda kujiaibisha. Yaani
Aibu.
Kila mtu asonya kivyake.
Nakwambia utopolo, utopolo.
dada we.
Ah, jamani.
Sijapata kuona. Yaani ile ndio shughuli mbovu mtaa mzima, shughuli mbovu. Yaani ile mtaa mzima ile ndio ilikuwa shughuli mbovu, funga kazi. Ukisikia funga kazi mbovu mbovu ndio ile.
Na watu wanapenda kujitiaga aibu.
Kadhalilika. Yaani kadhalilika. Ah, mimi sijaamini shoga yangu kama ndio hivyo.
Shola,
Be.
unafaa nini?
Mimi nilikuwa nimetoka zangu huko. Nikapita hapa kuja kuwasalimia tusete.
Nilishakuzuia kuwa na marafiki wa ajabu ajabu kama hao, si ndio? Lakini umefanya kiburi. Niliacha maagizo, ukifika nyumbani usitoke, mimi nitakuja na mazungumzo na wewe. Kwa nini umeondoka?
Mama mimi tu aliniambia kwamba kaka yako baadaye atakuja. Mimi nikamwambia basi sawa, mimi natoka mara moja. Kama atakuja baadaye na mimi nitakuwa tayari nisharudi, nitamkuta. Au yeye atanikuta tu nyumbani.
Nilikuambia kwamba usio unatoka toka nyumbani, na agizo ambalo nimetoa mara ya pili kwamba mimi Nakuja kuongea na wewe. Nimetoka kidogo. Wewe umetembea moja kwa moja. Sasa sikiliza nikwambie. Inaonekana wewe una kiburi. Naona tu hao ndio marafiki zako. Naona macho yamefanana, wote mna madude mmechomeka chomeka, sijui makope. Mmechomeka chomeka kwenye macho. Na huyu hapo mmoja ametoboa pua, ameweka sijui pini, sijui sindano. Haya ndio mambo yenu. Nilikuwa mbali kule nakuja nasikia tu kelele, mada za kipumbavu mbavu za kishenzi shenzi hazina maendeleo. Sasa nisikia nikwambie, kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu na kiburi chako, mimi sitaangalia mashoga. Hakieleweki. Kwa nini kiburi? Unashindwa kufuata maagizo eh? Eti sasa mimi sasa siangalii mashoga zako, siangalii kitu gani? Inuka, inuka, inuka. Siwezi kuangalia. Unatutesa. Unakuwa usikilizi. Nimekwambia usiondoke, umeondoka. Na sasa dawa yako ni ipo hii moja. Inuka. Sasa masikio nayo kama hayasikiaje haya. Sasa haya, tuondoke. Tuondoke, twende. Twende.
Hey! Ah! Shola kufanya kitu kama kile? Mimi siamini shoga yangu.
Yaani
Shoga yangu.
Mimi sijamzoea Shola vile.
vimeumana sio kidogo.
Dada, itafika habari kwa udugu wangu.
Unabwata tena.
Ha. Mimi siamini.
Dada sio kwa wale masikio yanavyoning'inizwa hivi.
Nawaambia siamini. Twende. Twende dada, twende.
Shoga basi haraka.
Haya, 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 safari ya wapi?
Ugeni tena huko.
Shoga zangu.
Kwanza kabla ya yote. Mambo zenu?
Poa.
Poa.
Wazima?
Tuko poa.
Si wazima kama unavyotuona yani.
Haya.
Safari yetu maana umguu wa kwenu.
Na ubuyu dada. Kweli kama mnaniona yani na ule ubuyu.
Yaani kidogo anaonekana anaamsha amsha.
Tuna ubuyu mzito.
Kulikoni?
Da utamu dada, utamu kama unavyonijua.
Nakusikiliza shoga yangu.
Shola dada. Kapigwa, unajua kupigwa?
Usiniambie.
Ti, kanywa.
Sholo huyu niambia mimi?
Ah! Ubabe wake wote umeisha nakwambia. Dada kapoa.
Aga.
Ah.
I wish kama huo muda ningekuwepo, maana hapa mimi mwenzenu nasikia raha hatari.
Hamjashuhudia.
Vuta picha alivyokuwa mwembamba hivi. Kakusanywa kusanywa kaki karatasi.
Na ule ugogoke kama kipokuza baskeli.
Hamjamuona dada, hamjamuona. Hamjamuona jinsi alivyopoa.
Au nyi waongo nyinyi.
Ah.
Sisi tunaletaga habari za uongo.
Jamani mimi mwenzenu kwangu mimi hapa nasikia raha hatari. Yaani naona raha mpaka naona raha tena. Sio mnaelewa?
Yaani hivyo, yani I wish kama ningekuwepo kwenye iko kipengele.
Hey, pambe.
Ingekuwaje?
Ai, ndio nakwambia shoga yangu ungemuona. Mimi jamani acha tu nicheke. Kapwaya. Hey.
Jamani, mbona hamjatupigia simu basi na sie tujage huko tushuhudie?
Lakini kweli shoga yangu ukiangalia kwa upande mwingine kweli, wote tungekuwepo hapo, nani angemhadithia mwenzie sasa hivi?
Kumbe mnaelewa.
Mimi nautaka ushoga matendo kutendeana mie, sio utaki ushoga mijino kuchekeana mie.
Wewe utaka ushoga matendo kutendeana mie, si utaki ushoga majino kuchekeana.
Eti naye yumo, naye yumo, matako ana kalia kiuno.
Wewe naye yumo, naye yumo, matako ana kalia kiuno.
Naona kichefuchefu kumwita dada mi.
Wewe kichefuchefu kumwita dada mi.
We naona kichefuchefu kumwita shoga mi.
Naona kichefuchefu kumwita shoga mi.
Eti nitamwitaje shoga na sura yake imekaa vibaya.
Nitamwitaje shoga na sura yake?
Jamani, shoga zangu, pambe zangu, nimewaita hapa. Na jambo nataka kuongea na nyinyi. Shoga yangu nataka nifanye shughuli. Mpo? Nimepata jibu na shoga yangu lina mapesa hilo. Hatari.
We. Ah.
Shoga nilipompata tu nikaanza kumueleza shida. Na mimi ninataka nifanye shughuli. Akaniambia shilingi ngapi gharama yake, nikamtajia akanipa hela. Kwa hiyo shoga yangu nataka nifanye birthday. Birthday yangu nataka nifanye shoga yangu kesho kutwa, unajua ndo mwezi wangu nilozaliwa. Alafu sasa safari hii sasa siweki mziki kama mwaka jana. Safari hii shoga yangu nataka niweke kigoma cha Uruguay, mpo?
We.
Hatari, shoga yangu nataka niweke kigoma, shoga yangu mcheze, mtimbulike, yani samba zote kama zote mpo. Yaani sitaki mtu aniangushe. Shombo sitaki. Sasa naelewa. Beleze baelewe. Mpo.
Dada ni mwendo wa hapa tu. Si unaelewa?
Shoga yangu vipi kuhusu sare?
Shoga yangu hilo swala mimi nilikuwa nalifikiria vizuri tu. Tena nashukuru kwa kunikumbusha. Kuhusu sare, mimi nilichokifikiria shoga zangu ni kwa sababu shughuli nimewashtukiza, nisiweke sare yoyote. Siweke kitambaa wala sikati kijola chochote. Ila kama una pesa yako unaweza kununua kijola kipi. Kama una, chukua kijola chochote shoga yangu vaa. Najua sisi tuna shughuli nyingi tumeshaenda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mna vijora vingi. Kwa hiyo chukua chochote vaa. Yaani mimi ninachotaka uwepo wenu na pale yani mambo yapambe basi. Kila kilichobakia niacheni mwenyewe mama shughuli.
Shoga yangu hilo sawa. Alafu kingine mimi nataka niulize. Hivi iko Kigoma, Kigoma cha kina nani?
Yaani ndio nilikuwa nafikiria hapa shoga yangu.
Kigoma cha kina Kipeta.
Kabisa shoga yangu. Cha kina Kipeta. Jamani wajinga wanapiga wale. Jamani hatari. Tena shoga sikakumbuka kwa sababu pale alikuwa na bwana wake.
Yuko vizuri na huyu.
Mimi sinaga show mbovu. Sina kazi mbovu. Aha. Bila nyinyi kwa wale mashemeji zenu nyinyi mngelipa 50,000 nyinyi. Bali sasa kulipa 50,000 mlipa 20,000.
Wewe.
Mnawapa nyinyi anakuja kupewa mtu mkubwa hapa.
Kwa ndio jamani mje.
Subirini kwanza. Yaani mmezungumza yote. Kimoja mmekiacha ndo cha muhimu kuliko vyote. Birthday cake. Na vipi kuhusu cake?
Jamani Bigi anapenda hapa.
Kula muhimu shoga yangu au hujui?
Sawa, nimekuelewa. Kuhusu keki shoga yangu swala muhimu sana. Ila ipo. Yaani nishasema toka awali hela ipo. Cha msingi mimi nachokomba anti yako sasa anajua kupika keki.
Sawa tena.
Ongea naye. Mimi nitakupa wewe hela atengeneze keki. Kwa hiyo siku ya birthday wewe keki utakuja nao. Tukimaliza kukata keki ndio tunakicheza Kigoma pale.
Mambo hapa.
Tukimaliza kula ndio Kigoma pale. Bigi pambe huyu. Yaani kama una nini tikisa wezere.
Ha, kwa hiyo shutu hapa tu.
Tumekuja kukusikiliza ujumbe wako, tushasikia. Umepata dada baada ya kupokea. Mambo hapa tusikie. Hatari.
Ule mtu mfupi.
Mfupi mambo yangu marefu marefu shoga yangu.
Hatari, karibuni.
Asante.
Tuende.
Ngoja tukuache baadaye.
Ah, mimi nipo tu hapa nimekaa kazi sijielewi.
Poa shoga yangu.
Poa.
Ah, vizuri bye.
Sasa Shola mwanangu, mimi nimekuita. Hiyo tabia ya kwenda kwenye vigodoro, kucheza hizo ngoma, unagombana na watu, unatoa matusi. Unajua kama ni tabia mbaya.
Ndiyo mama. Lakini sasa mama, unakuta mtu anakusema vibaya. Mtu anakuanika kwa mitaani kwa maneno ya kashfa. Alafu mtu namjua mwache tu. Mimi siwezi kuvumilia mama mtu aniseme alafu namjua anapokaa alafu namuona mbele yangu. Mimi siwezi nikamwacha. Mimi lazima nimpe ukweli wake. Yaani sio kwamba anachambana, mimi nampa mtu ukweli wake. Alafu pia kuhusu vigodoro, mimi sio kwamba napenda sana. Ila sasa wale mimi ndo marafiki zangu, nakuta majirani tena tunajua kujitoa mama. Kesho na kesho kutwa mimi naolewa. Hao wao majirani ndio watakuja kwenye harusi yangu.
Unajitoa kwa njia ya vigodoro? Unajua kwamba unajidhalilisha wewe? Hata mimi mama yako unanidhalilisha. Unacheza vigodoro, unatukana watu, unajipa sifa mbaya. Kaa nyumbani utulie, upate mwanaume wa kukuoa. Huko unaenda kujichafua wewe mwenyewe. Unaonekana binti mbaya ambaye unapenda mambo ya ajabu. Sawa?
Sawa. Mimi kuanzia leo naacha kabisa mambo ya vingoma, naacha mambo ya vigodoro, naacha kuchambana na watu. Sasa mimi nitatulia ndani na mimi nikitoka nipo kibarazani. Sitaki kabisa ugomvi na mtu. Mimi nimekusikia.
Hapo umeongea vizuri.
Ah,
Haya.
Jamani, raha sio raha. Pambe sio pambe. Wenye chuki. Wenye husda. Kina nani? Wanaovaa madela sio saizi yao. Jamani, mashoga zangu nashukuruni sana, karibuni. Keki tushakata, sasa ni muda wa Kigoma. Habari kaka, naomba tupige Kigoma ni mpaka akili ikae sawa. Twende kazi.
Mama Chuli mnamjua? Mama Chuli mnamjua? Mama Chuli mnamjua? Kilongo kilongo kilongo.
Namtaka mama Mwali aje kumwaga
Kilongo kilongo kilongo.
Wewe. Namtaka mama Mwali aje kumwaga.
Habiba, naomba unisikilize kwa makini, umenielewa? Alafu naomba tuheshimiane. Kama wewe mtu mzima msichana umeshakuwa unajielewa, naomba tuheshimiane. Umenielewa vizuri Habiba? Unaanza huko mtaani unanitangazia mimi malaya, malaya yangu umeuona?
Sio malaya, nilikukuta wapi kama sio malaya?
Sawa mimi.
Nilikukuta wapi?
Aha. Sawa mimi malaya, wewe je? Wewe sio malaya. Kwa alafu mambo ya kutangaza kisa kile kibwana chako, kibwana chenyewe sikieleweki. Bwana wako sasa nikwambia miziki yangu mimi ndo kaielewa mwenyewe kanishobokea. Mimi sikumtaka bwana wako. Umenielewa vizuri eh? Bwana wako mimi nilikuwa simtaki. Yeye mwenyewe ndo kaelewa miziki, kama miziki yako midogo kafuata miziki mikubwa mikubwa. Sasa wewe samahani sana, naomba ukae kwa kutulia. Hatua moja mbele.
Sembuse tu yule mwanaume kaamua kukufanya wewe kikombe cha kupunguzia haja.
Wapi? Mara mbili mbili ananifuata mtoto wa kiume. Eh? Kakuona shogangu wewe sura ng'ang'o ndio maana kanifuata mimi. Kwa na kuomba shogangu kaka kutulia hatua moja mbele. Umenielewa vizuri? Mtu mwenyewe kashasema wewe mbaya ndio maana akuelewa, kafuata miziki mizito mizito hapa afu unaweza kuleta unang'aka unaleta habari zako za kishamba mimi sizielewi, umesikia? Sasa naenda katangaza umalaya wangu vizuri. Kwa taarifa yako hata unipunguzie kitu chochote. Yaani ndio kwanza unanukesha kiko kwa sababu hakuna mtu asiyojua mimi mambo yangu. Umenielewa vizuri? Yaani hiyo kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo sitaki. Na siku nyingine kuna una jambo lako limekukeleketa nifuate, sio kaza kukaa na wenzako kunisema sipendi.
Kwa huyo mbea mwenzio alokuja kukupa umbea sasa hivi macho yamemshuka hapo nafikiri nani malaya kafumani wa gesi.
Wewe huyu achana naye, ongea na mimi.
Naongea na wewe, naongea na huyo mbwa wa nyuma huko.
Umenielewa? Huyu achana naye.
Wote naongea na nyinyi.
Na huyo bwana wako kwa taarifa yako mimi simwogopi na sijamwita.
Jamani, jamani.
Wewe tulia wewe.
Shola, shola, shola.
Wewe umenisikia? Tulia. Umenisikia? Huyo bwana wako wewe mimi sija kumfuata. Umenielewa? Hamzake mwenyewe kaja, mimi sikumuita. Kaja kwangu mimi kama kutaka nini? Shida zake. Na nimemtimizia kanipa hela yangu. Umenielewa? Kwa hiyo kama umalaya unaotangaza weka mabango kila nyumba. Yaani atakayepita asome. Umenielewa? Kwa hiyo kitu kingine sikitaki mambo ya kukaa pembeni kunisema. Nifuate mwenyewe mambo ya kuogopa ogopa si.
Lakini jamani.
Tulia. Nimesema tulia. Sitaki kabisa uwe shoga mboga. Na nimepata habari zako kwamba wewe una mpango wa kwenda sijui kwenu, sijui Mtangazalala huko, unaenda kunifanyia sijui kitu gani. Mnakwambia kabisa mwanamke mwenzangu, litakalo nifika mimi ujue wewe ndio unahusika. Nigongwe na gari, nife mimi. Na nikifa nyama yangu mimi utaila nyama, upo? Hii mwili huu nakwambia utaula nyama yote mpaka umalize mshenzi wewe.
Lakini kitu kingine, sisi sote ni marafiki, kwani tusiamalize?
Kwa hiyo tuwamalizeje? Anasema tunamalizaje?
Tukae chini tuzungumze yaishe.
Ah, mwambie shoga yako. Mwambie sasa. Mwambie ndio shoga yake nafi ndio utaka. Kwa hiyo mimi nifanye kuamaliza shoga yako aloyaanzisha akae kimya, si ndio? Mimi sasa nikamaliza ugomvi wa kipumbavu kama huo. Mama, nenda unapokwenda. Nenda mwana kwenda. Mimi nipo nasubiri huo mziki unaoleta wewe. Na huu ni mziki wa singeli mwa shoga yangu, ucheze mpaka uvutie bangi. Baya sana.
Kama ulikuwa unajua wewe shemeji yako gani mkubalie.
Na yeye kwa nini anitongoze? Kwa nini anitongoze?
Wewe ulishindwa kumkatalia.
Nimkatalia kwa kitu gani? Kwani nyinyi hamna mabwana 100 100 nyinyi? Wewe una mabwana 10 wewe. Wewe una mabwana zako 10 mpaka mkuja kwa zima wigi langu.
Sijawaita.
Ila Alafu
walikuja wenyewe. labda show za wanawake zao ndani hazieleweki kitajua.
Ina maana wewe malaya uoni wakuja kutembea na shemeji yako sijui bwana yake shoga yako. Ndio maana mimi malaya sana. Mtoto mdogo unafika mtaa mzima unatembea mwenza watu. Mama, huu mziki wa singeli mama ucheze mpaka uvute bagi kidogo, ikiwezekana vutia hata shisha upo. Sasa nakwambia kwa wakati mwingine ukijisikia tena kucheza huu mziki nifuate kwetu. Sio kwa rao mbwa hizo kunisema. Sitaki, naenda. Na naisubiri
Tulia hapo hapo bibi, sio sisi sio mbwa upo.
Ina nani?
Sisi sio mbwa Upo.
Binadamu kama wewe. Nyie wote mbwa kwa sababu wewe mwenyewe nyie wanawake msiojiamini. Yaani nyie mbwa. Hivi mnajua maana mbwa? Nyinyi wanawake msiojiamini ambao mnakaa nyuma mgongo wa mtu. Mimi siwezi nikaogopa mtu yoyote, mimi sio mbwa. Yaani mimi ndio mmiliki.
Shoga yangu,
Nyinyi hapo ndio mnaogopa mnakaa nyuma ya mwenzenu. Yaani
Tutakutia vitasa,
nitie vitasa.
Hapo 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 unamsema shoga yako naye mbwa aloka nyuma yako.
Hata jua mwenyewe na kama yeye ndio mbwa ndio mbwa wangu mimi, nao cha wako cha wako wewe ndio nishawaambia wao mbwa na naenda. Sasa
Na yeye mbwa vile vile, ukimwona mwenzio mbwa na wewe mbwa vile vile. Kwendeni kule. Mwangalie huyu naye.
Ovyo.
Wewe utaka ushoga matendo kutendeana mie, sio utaki ushoga mijino kuchekeana mie.
Wewe utaka ushoga matendo kutendeana mie, si utaki ushoga mijino kuchekeana mie.
Eti naye yumo, naye yumo, matako ana kalia kiuno.
Wewe naye yumo, naye yumo, matako ana
Naona kichefuchefu kumwita dada mie.
Wewe kichefuchefu kumwita dada mie.
Wewe naona kichefuchefu kumwita shoga mie.
Naona kichefuchefu kumuita shoga mie.
Tamtaje shoga na sura yake imekaa vibaya.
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 We shoga uzuri wake una kasoro huyo. We
shoga uzuri wake una kasoro.
We shoga uzuri wake una kasoro we. We kila siku kuligwanda kojo kwenye godoro.
Shoga yangu pole.
Eti shoga yangu pole. Nyie ndio mashoga wanafiki nyie wote. Mwangalie na huyu kope kafikiri vibanda vya simu. Eti pole. Pole mbona alivyokuwa hapa mjaongea kitu chochote? Au unafiki? Tunaingiliana katika idara za mapenzi. Waangalie kwanza. Hebu nifanye yangu.
Sasa hapo ndio kwenye dada zangu tunamwambia nani?
Shoga zangu, na nimesahau kuambia. Nawaambia hivi, mimi ndio Habiba. Yaani nitafanya kitu kwa mtu kuja kuamini. Na vijua visiki vyote ataelewa. Yes, kajifanya mimi nimeingia mzigo wa singeli, hapa kaingia kwenye mzigo wa baikoko. Tutaonyesha.
Jamani nimenikaa baacha nicheke.
Nasikia wewe unaendelea kufanya mambo ya ajabu katika mtaa huu. Umetembea na mume wa rafiki yako?
Mimi huyo?
Ndiyo wewe hapo.
Hivi mama, kwani kila telefoni unaoletea wewe unakubali kubali tu? Eh? Mimi nikatembea na mwanamume wa rafiki yangu. Hivi mimi sijitambui? Sina akili? Wanaume wameisha wote. Pale nikatembea na mwanamume wake. Mama, ngoja nikwambie sawa? Hapa mtaani watu wananionea migere. Watu nyota zao wao mbovu, ya kwangu kali ninavyokuwa nang'aa, kwa hiyo wao roho inawauma. Wanatengenezea tu skendo. Mama, mimi nina jina kubwa. Unielewa, mimi siwezi nikafanya ujinga kama huo.
Kwa hiyo watu wote hao wanakusingizia wewe.
Ndio mama ushangae. Hebu mama nayefikirie, kwa nini wasichana wote wasiseme wananisema mimi?
Shola, hiyo tabia ni mbaya, ni chafu. Unazidi kujidhalilisha. Kwa nini usitulie mwanangu, ukapata mume wako wewe mwenyewe? Tabia zako mbaya.
Sio tabia zangu mama, yaani wale wananisingizia. Yaani wale wananiona mimi si kitu gani. Kwanza najua kuvaa, navaa vizuri, napendeza. Wao wako loko. Kolo zinauma, yaani wanahisi kama mimi nawaibia wanaume zao. Mimi siwezi. Kwa mama wao unafikiri hizo tabia mimi nimefanya?
Yaani wewe hujawahi kukubali jambo lolote. Utakaloambia mpaka utakataa, sijui ukoje wewe mtoto. Ah. Wao wanakusingizia.
Ndio, wewe mama unavyoona mimi mwanao naweza nikatembea naye?
Na mimi nakwambia hivi, kaka yako atakapopata hizi habari, kazi unayo. Maana ameshakwambia mara nyingi hutaki kusikia.
Yaani mama, ukitaka mtu ni mvunji, atoe miguu yake kampe taarifa kakaangu. Mtu sitaki anigombanishe na familia yangu. Kama yeye anaamua kuyatangaza maneno atangaze koko kwenye familia yangu, mimi sitaki.
Badilika, tabia yako ni mbaya sana.
Mama, mimi siwezi, kweli tena mimi siwezi. Natembeaje naye kwanza kwa mfano? Yaani natembeaje naye? Basi na wewe mwanamume naye atakuwa akili yana.
Hivi shogangu una wasiwasi wote?
Wasiwasi wa nini sasa?
Hivi unajua bibi hapa haonekani mtaani sasa hivi muda mrefu sana.
Sasa kwa hiyo mimi nifanyeje kama Habiba kwa hayupo?
Mimi na wasiwasi. Basi na kufanya mambo yake huko alafu ikawa shida baadaye.
Shoga, ngoja nikwambie. Yale maneno aliongea Habiba ya vitisho, yale maneno yata kwenye kanga yapo. Umenielewa vizuri? Alafu hutaki kuishi kwa kumuogopa mtu. Hii dunia hakuna mtu alokuja nayo. Sisi wenyewe tumeikuta na kuna watu tumewakuta na tutaiacha. Umenielewa vizuri?
Ah, sisi marafiki tunajuana shoga yangu. Kile kitendo ulichokifanya siku ile shoga yangu kimewashangaza wengi. Na maneno aliyoyaongea shoga yangu sio madogo, maneno mazito yale.
Wewe cha msingi wa kumuogopa mtu kama yuko huko kwenye mawingu kwa juu huko ndo muogope. Lakini mtu yuko chini ya juu hapa, unamuogopea kitu gani? Yeye analala kama wewe, ataongea mchana usiku atalala. Ataingia msalani kama wewe unavyoingia. Wa kumuogopa kitu gani? Kwa kama yeye maneno kaongea utajua mwenyewe. Afu unajua kabisa unaongea na mtu gani. Wewe mwenyewe unanijua kabisa vizuri. Eh? Show zangu unaelewa. Yaani tukio la Habiba alilofanya lije linisababishie mimi headache, nishindwe kufanya mambo yangu kwa sababu ya Habiba. Ah, shoga yangu vibaya hivyo. Unaniangusha pambe.
Hamna, sio na kuangusha shoga yangu.
Ah, unaniangusha pambe yangu.
Ah, hey.
Unaona yani kama vile unamuoga muoga, yani unahofia nini sijui.
Sio udugu, mambo kama haya yanapozungumza, mambo yale yanaendaga kweli muda mwingine.
Bibi wamesimama watu wangapi mtaani hapa? Hivi mimi jambo la Biba ndio jambo la kwanza kulifanya.
Hamna.
Matukio mangapi nimefanya? Wewe mwenyewe unanielewa lakini uko nyuma yangu.
Nakujua shoga yangu.
Eh? Matukio makubwa makubwa nimefanya, watu wazito wazito. Sasa mimi mwenyewe siko mwepesi mwepesi, sijajiweka ile namna gani vipi? Mimi mwenyewe niko vizuri shoga yangu.
Hey, pambe.
We. Yaani
Lakini tuangalie tu. Tuangalie upande
sio cha kuangalia hicho, mimi nishoka kama mimi niko vizuri. Shoga yangu mimi ndio maana kila siku nakwambia usikie kizembezembe.
dada.
Umeelewa?
Shoga yangu mimi sio mzembe. Mimi mzembe sina shoga yangu.
Unahangaika upande wa pili.
Umeelewa? Unahangaika shoga yangu upande wa pili, haya mambo yapo kweli. Unachosema ni kweli, mambo yapo. Lakini sio kwa Habiba kuja kunichezea mimi.
Yule kaondoka hapa kapotea.
Kwa hiyo unataka kusema kaenda kufanya nini?
Mimi siwezi kusema chochote kibaya kaenda kukifanya, lakini kuwa na wasiwasi muhimu.
Na shoga yangu huyu, shoga yangu. Akipata tu mganga mpya ananivutia waya. Shoga yupo wapi? Katokea yupo Kibamba saizi, katokea sijui wapi. Hivyo mara mwisho kuna mama mmoja imeenda kuona naye kufanya mambo yangu. Nakwambia hiyo sababu shoga yangu. Mama shoga yangu katokea Singida vijijini huko.
We.
Ala, mama kiboko afikia ataka hela. Pesa zake sio nyingi. 15 shoga yangu anamaliza kila kitu. Nataka danga lenye hela.
Unasema kweli?
Shoga yangu nataka danga likisema linacheua tu. Ana Shamimu, Shamimu, Shamimu. Anapaparika kama bisiki kaangoni. Ala, ana mambo. Ndio maana unaona kabisa watu ninavyoburuza buruza. Sasa yule Shami nani sijui ile Habiba anapaparika kwa sababu bwana yake mimi sikumtaka. Haki ya Mungu nakwambia mimi bwana yake sikumtaka. Mwenyewe kanisumbua yule mwanamume yule. Kwanza maajabu bwana na kitambi chake. Tusiongelee hayo. Vipi Kenya?
Ah, mistaki we.
Kenya jambo.
Wewe nao unaongelea viswaswadu, hebu tuachane nao. Ila kaka, mimi nina jambo moja. Nahisi kwamba yule rafiki, maana kuna rafiki yake alikuja hapo kipindi cha nyuma alikuwa anagombana naye sana kuhusu mwanaume wake. Mimi nahisi huyo ndo alomfanyia hivi, maana alisema ataondoka tena huko kwa bibi yake, sijui kumfanyia kitu kibaya.
Kuna mtu alisema hivyo.
Na wewe tembea. Ongoza na mpumbavu mwenzio. Unaleta ujinga. Huku, unaenda huku. Ujinga ni.
Matatizo yako mdogo wako sasa wewe sisi hapa.
Umekuwaje mwanangu? Hamna, huwezi kufa. Huwezi, hebu amka unywe dawa kidogo. Nimekuletea dawa basi, amka unywe dawa kidogo.
Simama. Shola. Shola.
Kaka mimi nakufa mwezi naomba unisaidie.
Unamuona rafiki yako?
Kaka mimi nakufa ulivyoniuma mwezio kamani.
Simama hapo mtazame rafiki yako. Unaona anateseka. Sasa naomba yule mtu awe sawa sasa hivi. Nasema hivi, nataka mdogo wangu apone, mdogo wangu anateseka.
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi sijafanya kitu chochote. Nimemfanya nini?
Habiba shoga yangu naomba unisaidie. Habiba tumbo linaniuma mwezio. Habiba naomba unisaidie. Kaka mimi kweli nimetembea na bwana wake.
Msaidie, msaidie rafiki yako.
Mpaka naumia tumbo. Mama mwambie Abi.
Msamehe.
Mama mwambie Habiba anisaidie.
Amekukosea, mimi naamini amekukosea. Msamehe rafiki yako, mwanangu anateseka Habiba.
Habiba, unabishana mimi?
Kaka.
Huyu ana siku ya tatu, siku ya ngapi anaumwa hivi hospitalini, hakuna ugonjwa unaoonekana, unaniambia hujafanya chochote? Hebu msaidie apone bwana, mimi sitaki kubishana na wewe. Hebu msaidie bwana, mbona unakuwa hivyo, mdogo wangu anateseka pale.
Msaidie tu Habiba mwanangu. Msaidie. Muonee huruma, anateseka mwanangu jamani.
Habiba.
Basi Habiba mwanangu, msamehe rafiki yako.
Nafanya haya yote.
Amekukosea.
Na nitafanya haya yote kwa sababu ya mama. Lakini angekuwa sio mama.
Sasa mimi naomba tufanye kitu kimoja. Kwa sababu ya kuboresha haya mambo, na mimi huwa sitaki ujinga. Sawa? Kwa sababu sitaki ujinga na nimesumbuka sana. Mimi mdogo wangu kila siku huwa taratibu. Mama, naomba niachie.
Mwache anatosha.
Niachie. Niachie.
Hili shavu nataka liwe jekundu. Mama, hao wamezidi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nyinyi si mmeshindikana, mnataka mkutane na mimi niliyeshindikana, mimi nawatengeneza adabu. Sawa? Kwa sababu adabu ninayoitengeneza kwenu ni ya na wewe sasa njoo hapa. Huyo inatosha, njoo hapa. Wewe bonge. Sawa, takupata. Haina shida, tamalizana na wewe kwa utaratibu. Mimi huwa sina mizaha. Kwa hiyo wewe unaonekana kabisa umeshindikana. Umeenda kumloga mwenzio, ukaona hicho ndio kitu sahihi. Ah, okay, sawa. Na wewe una wazazi? Una wazazi. Ndio tabia wanayokufundisha hii? Eh? Sasa kwa sababu wewe umeshindikana na mimi huwa sishindani na watoto wadogo dogo, kwa mimi ninachofanya kukunya taratibu, unakwepa, unakwepa. Utakaa sawa tu, akili yako itakaa sawa. Na hii ninayoifanya hii, nikiona siku nyingine unarudia kufanya vitu vya ajabu, nikakutana na wewe, nadhani utakuwa unatafuta. Kuanzia leo kesi za ajabu sizitaki, sawa? Hiki nilichofanya ni kidogo sana, naweza nikafanya makubwa zaidi ya haya, lakini nimewanyosha ili muelewe mnachofanya kibaya. Wewe huwezi kumloga mwenzio kwa sababu ya mwanaume ambaye sio mume wako, hajakuoa. Na wewe huwezi kushindana na mwanaume ambaye sio wa kwako, hajakuoa. Haya, yeye anakula la, nyinyi mnateseka huko. Nasema hivi mama, hawa wakirudia tena siku nyingine nitakufanyia hawa, hakuna mtu atakayeamini.
Mimi sitaki kunikuelewa nini sasa?
Rukia.
Rukia dada mwako.
Njoo simama hapa na wewe njoo. Wewe nataka nikuulize swali. Wewe una wazazi? Eh?
Ndio.
Wanafundisha tabia hii mbovu ya kulogana? Sasa nataka nikwambie siku nyingine Aya, sawa.